Tulipokea kwa mshtuko mkubwa madai aliyotoa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbogwe, Mheshimiwa Nicodemus Maganga, alidai wananchi sita wa wilaya ya Mbogwe akiwemo binamu yao wameuawa kikatili. Jambo hili hatujawahi kulisikia. Kamati ya usalama ya wilaya ya Mbogwe na kamati ya usalama ya mkoa ambayo mimi ni mjumbe, hatuna taarifa hizi. Hata hivyo, tumechukulia taarifa hizi kwa uzito mkubwa, tumefungua jalada la upelelezi na tayari tumeshaanza upelelezi wa shauri hili. Kufikia jana tumeshaandika maelezo ya mashahidi 8 wa maeneo mbalimbali akiwepo katibu wa mbunge. Pia tumepata mashahidi kutoka eneo lile ambapo mheshimiwa mbunge anafanyia biashara ya uchenjuaji pamoja na baadhi ya ndugu zake mheshimiwa mbunge. Kwa tunachoomba sisi, wito wetu kwake, tunaomba tupe ushirikiano ili tuweze kujua hawa watu waliouawa ni akina nani na wako wapi, ili haki iweze kutendeka. Kwa sababu chini ya jua hakuna kitu chenye thamani duniani hapa kama uhai wa binadamu, na tunafahamu uhai wa binadamu haununuliwi popote pale. Kwa tunaomba sana mheshimiwa mbunge atupe ushirikiano huo. Tumeandika maelezo ya watu mbalimbali akiwemo katibu wake, baadhi ya ndugu zake, binamu zake na baadhi ya maeneo lile anafanyia shughuli yeye. Sasa hatuwezi kusema yeye ni muongo au sisi sio, hatuwezi kusema yeye ni muongo au sisi ni wa kweli. Ndio maana tunasema atupe ushirikiano. Sababu tuambie aliyeuawa ni nani, sehemu gani, sehemu gani. Ndio maana tunasema atupe ushirikiano yeye. Lakini sisi kamati ya usalama ya wilaya ya Mbogwe, kamati ya usalama ya mkoa ambayo mwenyekiti wetu ni mheshimiwa mkuu wa mkoa na katibu wake ni RAS, hatuna taarifa hizo. Na katika uongozi wa serikali inaanzia kwa mtu binafsi, lakini anafuata mjumbe wa serikali ya mtaa, anafuata mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa mtaa. Sasa hizo taarifa zote sisi tunazo. Ndio maana tunasema yeye hatuwezi kuconclude. Yeye mheshimiwa mbunge atuambie sasa aliyeuawa ni fulani, labda alizikwa wapi, maiti kwa wapi. Ndio maana sasa atupe ushirikiano.
Msicheke waheshimiwa wabunge. Msicheke, naomba kabisa, niko serious na nina hasira mimi. Tatizo nikiwa na hasira huwa nashindwa kufafanua maswala. Naomba Mheshimiwa Spika unilinde. Naomba unilinde Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa wabunge, namlinda Mheshimiwa Maganga, tafadhali.
Na ninahisi sasa,
Nimeshakuelewa.
na ninahisi hii ni hatua ya mwisho sasa niseme mimi Mheshimiwa Spika, ninasema kabisa, yani kwa dhati, kwa moyo wangu mmoja, sijachanganyikiwa wala sijaelewa. Kuahirisha shughuli za bunge ili kujadili jambo la dharura. Mheshimiwa Spika, jimboni kwangu leo usiku limetokea jambo la dharura. Wananchi wangu wamevamiwa na Wizara ya Madini. Mheshimiwa Spika, mimi kwa majina naitwa Nicodemus Henry Maganga. Ni Msukuma. Ni Msukuma ambaye aliyeelimika. Nina hasira sana pale ninapoona wananchi wangu wanavamiwa kwenye maeneo yao. Nimehangaika na jambo hili Mheshimiwa Spika. Ni takribani sasa mwezi mmoja na wiki mbili nikitafuta hatima ya wananchi wangu, maana wamekuwa wakivamiwa. Baada ya kufa marehemu Magufuli, jimbo la Mbogwe lilivamiwa na maleseni yasiyojulikana. Maleseni hayo yalikuwa yakitoka kwa ukiukwaji wa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Spika, na ninaomba univumilie sana na unisaidie. Moyo wangu umeumia sana Mheshimiwa Spika. Nimeitwa kichaa Mheshimiwa Spika, na ninasema leo bunge linafungwa. Ninarudi nyumbani Mbogwe. Migodi yangu ya Mbogwe yote naifahamu. Nataka niseme Mheshimiwa Spika, kwa mara ya mwisho, kama hamtanisaidia waheshimiwa bunge waliovamia migodi ya jimbo langu la Mbogwe, ama zangu ama zao. Na mimi nataka niseme Mheshimiwa Spika, mimi huwa ninasali, huwa namwabudu Mungu katika roho na kweli. Siwezi kuzungumza sehemu yoyote kitu ambacho sina uhakika nacho. Nimezaliwa mwaka 1980 katika kijiji cha Mpakali. Nina akili timamu. Sijawahi kufeli mtihani wowote ule katika shule ya msingi Ndungwiza. Mheshimiwa Spika, naomba unilinde ili nitoe ukali,
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Maganga, ngoja nikulinde zaidi.
ili nitoe maneno yangu makali, nisije nikaenda huko nikaua watu.
Waheshimiwa wabunge, subiri kidogo Mheshimiwa Maganga. Waheshimiwa, ni huwa kuna mambo baadhi yake ni very serious. Moja wapo ni hili. Ukimwona mtu kwenye state of mind ya namna ile, tumpe nafasi aseme, kwa sababu tunaweza kukutana siku nyingine hapa tukajuta sote.
Mheshimiwa Maganga, nitakupa nafasi.
Mheshimiwa Spika, mimi siumwi, na kama ninaumwa hapa Bunge kuna hospitali tunaweza tukapima vipimo vyote, maana kumekuwa na challenge kila nikizungumzia swala hili.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.